Tanga Television, the City Station.
Leo niseme ni siku yetu adhimu wanawake pamoja na vijana wetu, ambayo niliamua kuandaa kwa ajili ya kuwafunda, niseme kwamba angalau tujue kwamba katika maisha yetu tunahitaji kwamba tufanye nini ili kuweza kujiwezesha kiuchumi na kimaendeleo zaidi. Sasa hivi leo kina mama ni watu ambao tunategemewa sana katika jamii yetu ambayo tunaishi. Vile vile vijana wetu maskini wapo, lakini vijana mikopo ipo, lakini hawajui ni vipi watapata, na wanahisi kwamba kama wanaonewa, lakini ni kwamba tu wao wenyewe hawajajua na hawajajiwekea misingi imara ya vipi wao wapate mikopo. Kwa hiyo nikaona kwamba nifanye hii mkutano angalau au niseme kongamano ambalo litatuwezesha kukutana hapa pamoja na maafisa wetu.
Sisi vijana kwa mfano tunakaa vijiweni katika maskani mbalimbali, kwa taratibu na kanuni vile bado havijakidhi kuwa kikundi. Sasa kikundi ni nini? Kikundi ni muunganiko wa watu walioungana kwa hiari yao wenyewe binafsi, wakasema kwamba Asha, John, Salim na kuendelea, tuungane tuwe kitu kimoja. Lakini kuwa kitu kimoja huko kunatakiwa kuwe na kitu cha ziada ambacho kinatuunganisha sisi. Ndio maana nikasema kwamba zile maskani zetu tunazokaa vijiweni sio vikundi, kwa sababu pale watu wanaenda wenye shughuli tofauti tofauti, wenye mtazamo tofauti tofauti. Kwa hiyo mkijibatiza pale mkisema ni kikundi, hamwezi mkaishi hata miezi 3 mbele, kwa sababu ni watu tofauti, wenye sifa tofauti, wenye malengo tofauti ya maisha.
Wanakiu wapate wapi hata mkopo, mtaji, waweze kujua kwenye vikundi, kwa sababu huwezi tunafahamiana na Fatuma, hatuna lolote la kutushirikisha. Sidhani kama hapo hata kama tutaongea hatutakuwa na vikundi vya imara, kwa sababu hawana chochote cha kukifanya. Mtaungana kivipi? Hamna mtaji, hamna cha kufanya. Hapa usio ndio maana utasema nani mwenye swali? Hawana chochote kichwani, nyumbani si ajabu hata hawana mtaji wa kufanya biashara, wameshinda njaa. Watanyosha, watauliza swali gani? Kwanza anaingia na kutoka.
Sisi wanawake tunakopeshwa hasa hapa, hasa kibao hapo hapo blaki. Inafika siku ya rejesho, mwenzangu naomba shilingi 2000. Kwa maana tulikopeshwa ilikuwa bado hatujafanyaje?
Hamjaandaliwa.
Tunayo hapa ndani alikuwa mtu ana kabati lake, ana kitanda, ana madera, lakini mwisho wa siku tunataka kurejesha, anaingia nyumbani, nimekuja ili dera langu naliuza 2000, dera hiyo kalinunua 28,000. Naomba ili niwekee, mimi nina vitu vya bondi nyumbani kwangu, na watu pia tunao hapa hapa, mtu anang'ang'ania apewe mkopo. Huwezi kupewa mkopo ikiwa hujaandaliwa, na hapa tujaja kuchukua mkopo. Na
Tanga Television, the City Station.